Kwa heshima kubwa, bana Meru, huyu Brian tumekuwa katika seneti akatuziwa na Minister Duale. Duale, kwa sababu television ya Kenya iko hapa, nataka ujue katika familia yenu yote, ukiongeza kule kwenye dada zako wameolewa, ukiongeza kule kwenye babu yako alioa, hawajaizaa kijana mwerefu manya Dr. Brian Lishenga. Pana tusi Dr. Brian Lishenga katika bunge. Unyala khumba maraba, nyala khukhola shindu shikhuhuka. Sasa tukaribishe Mheshimiwa Cleophas Malala.
Huyu Khalwale ako na tabia mbaya sana. Huyu mzee inafaa aende nyumbani, si ndio? Hey. Haya, abandu ba Manda Shibanga mulembe. Muli moyo. Muli balamu. Leo nimeshukuru sana. Tuko na mgeni. Haya, tukaribishe Mheshimiwa Peter Salasya. Papa Justin. Asante. Bas, sasa mimi nauliza, ukiona hii team kama hii, iko mtu anaona shida sisi kweli? Leo mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu leo ni siku ya soko. Mpaka mwende nyumbani haraka haraka, mwende mupikia watoto. Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Tulikuwa tumesimamisha kijana anaitwa Edgar Busiega, lakini wakati nilisikia kwamba William Ruto ameita mkutano kule State House, akaita viongozi wote, akawaambia, mnajua ile by election ya Malava ndio inaenda kuamua ni nani atakuwa rais na ni nani hatakuwa rais in 2027. Akasema atatuma pesa zote ahakikishe kwamba kiti cha ubunge cha hapa Malava kimeenda kwa chama chake cha UDA. Nikasikia kwamba wamekaa wakasema ati strategy mzuri ni ya kwamba Seth Panyako akisimama pale kando apate kura 15,000, huyu Edgar asimame apate kura 15,000, Ndakwa atapata kura 16,000 na atakuwa ametushinda. Mimi nikasema kwa sababu heshima ya Mluya, nikaita Edgar nikamwambia, ndugu yangu, it is not about you, it is not about me, it is about restoring the respect of the Luhya people. Mimi nikaambia party leader wangu Mheshimiwa Rigathigachagua kwamba wacha sisi, vile wewe umeweka watu wa mlima pamoja, turuhusu sisi Waluya pia tukae pamoja, tulete heshima ya mtu Mluya. That is why muliona niliweka Edgar arudi chini na asupport Seth Ambusini sana. Mimi Mheshimiwa Khalwale, huyu Brian Lishenga, sisi hatuelewani kisiasa. Khalwale mnasikia anatafuta ugavana ya kaunti Kakamega. Mimi mnajua natafuta vile vile kiti ya ugavana ya Kakamega. Lakini tukasema it is not about Khalwale. It is not about Cleophas Malala. Tukasema tushikane sisi wote tuhakikishe Seth Panyako amekuwa mbunge kwanza, alafu mambo yetu ingine tutapanga baadaye. Jameni, nimekuwa Secretary General wa chama ya UDA, chama ya William Ruto. Huyu Khalwale yeye ndio chief whip wa chama cha UDA, lakini tumeamua tuachane na huyo mkora anaitwa William Ruto. Na leo nitawaambia kwa nini huyo William Ruto ni mkora. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe?
Wakati tuliandikishana mkataba sisi Waluhya na huyu William Ruto, mimi, Khalwale, Mudavadi, Wetangula, tulikuwa tumekaa kwa hiyo mkutano, tukakubaliana kwamba atakuja hapa Western Region baada ya yeye kupata kiti, atuwekee kilomita 100 ya barabara. Tukakubaliana atazindua factories zetu zote za miwa. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto hakuna kilomita hata moja ameweka Western Region yote. Vile amesikia kura iko Malava, amekuja mbio hapa kutudanganya na matinga, ana launch ile barabara. Mimi nataka kuambia huyu jamaa tulikubaliana azindue factories zetu in less than 100 days. Akasema atafungua mashine mpya hapa Nzoia in less than 100 days. Tunavyoongea sasa hivi, William Ruto, nataka kuwaibia siri, sio ati ameuza hizo factory, akaandikisha company ambayo iko na jina yake na jina ya Muhindi. Amekuja hapa anadanganya kwamba anauzia huyo Muhindi factory. Ukweli wa maneno ni kwamba Nzoia Sugar Factory William Ruto amejiuzia yeye mwenyewe. Mumias Sugar Factory William Ruto amejiuzia yeye mwenyewe. Yeye hana haja na mashini ya Nzoia wala mashini ya Mumias. Ile kitu amekuwa akifuatilia ni zile mashamba za nucleus za Nzoia na Mumias. Tunavyoongea sasa hivi, shamba 42,000 ekari ziko kwa jina ya William Ruto za Nzoia Sugar Factory. 24,000 acres of Mumias Sugar Factory iko kwa jina ya William Ruto na huyo muhindi wake. Ruto ako na shamba karibu 70,000 acres kwa shamba yetu ya Waluhya. Farouk Kibet ameenda hapa anafukuza Waluhya akiwaregesha huku kwetu. Kwani jameni, kwani nyinyi hamjazaa watoto ambao wanaweza kupigania watu wao? Na sisi ndiposa tumesema huyu William Ruto apende asipende, 2017 yeye ni nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Jambo la pili, kwa nini huyu mtu mpaka aende nyumbani? Huyu William Ruto, nyinyi mnajua sisi jamii ya Waluhya tunaogopa kitu moja inaitwa damu. Sisi tunaogopa kuua mtu yoyote. Mumeona William Ruto, yeye wakati kijana yoyote anaandika kitu kwa mtandao, anatuma watu usiku, wananyonga vijana wetu, wanawapiga risasi, wanawatupa katika mtoni. Mimi mnakumbuka wakati kule Nairobi kijana mdogo anauza mask kwa barabara, wanakuja wanampiga risasi kwa kichwa. Na yule mtu ambaye anatumwa kufanya hizo vitu ndio huyu amekuja kuwapatia hapa pesa hapa Malava. Jameni, na mnajua mtu ni muuaji. Huyo jamaa ambaye anakuja kuwagawa hapa pesa, nataka kabla ya kupatia pesa muangalie kwa macho, ataangalia chini. Huyo jamaa ni muuaji nambari moja. Amekuja hapa amenunua viongozi wetu wote. Farouk Kibet amenunua viongozi MCAs wetu. Mimi mpaka nashangaa kuna MCAs wengine. Nimekuwa hapa Kakamega juzi nikakutana na huyu MCA wenyu hapa. Anaitwa nani? Nikauliza Kivisi, wewe ni mtu mzuri ba. Na kwa nini wewe unataka kunapiga vita ndugu yako Panyako? Akaniambia, Cleo, acha nikuambie. Yeye hakuna mtobo amezaliwa mwenye anaweza kuwa mbunge. Yeye aliniambia mimi ati hakuna mtobo mwenye amezaliwa mwenye anaweza kuwa mbunge. Mimi nikamuuliza, wewe Kivisi, hawa watobo ndio wamekupigia kura, wewe umekuwa MCA. Sasa unawadharau kiasi gani jameni? Pia yeye ni one term. Pia yeye ni one term. Yeye ni one term. Kivisi ni one term. Aende asiende, apotee asipotee. Sababu madharau gani hii jameni bana?
Madharau gani? Amesema ati Seth Panyako hawezi kuwa mbunge. Mimi ningependa kuomba MCAs wetu kwamba hii kura ambayo tunapiga tarehe 27 sio kura ya MCA. Wajiondoe kwa hii kura, waache watoka kwa kura hii, toka kabisa, uache Seth Panyako akuwe mbunge, si ndio? Wangapi wanaunga Seth Panyako kura hapa? Lakini mimi nimesikia kitu wanasema ati tarehe 27 ati wamepanga kukuja kuleta fujo na pesa na kununua watu wetu. Sisi tunatangaza tangazo maalum na wasikie. Nataka huyo Farouk asikie kwamba amesema ati anataka kuja kuweka kila mtu wa kugawa pesa katika kila ward ya Malava. Ati hapa Manda Shivanga mtu ambaye anakusimamia kupeana pesa anaitwa Farouk Kibet. Ati Butali Chekulo mtu anaenda kusimamia kugawa pesa anaitwa Aaron Cheruiyot. Ati kule Chemuche mtu anasimamia kwenda kugawa pesa anaitwa Oscar Sudi. Ati kule Kabras East yule mtu anasimamia pesa ni mwanamke mmoja anaitwa Ngetich. Ati kule South Kabras yule mtu atasimamia pesa anaitwa Kibet. Sisi tumesema kwa sababu ya kuleta heshima ya Mluya, yule mtu atasimamia hapa Manda Shivanga kwa timu yetu atakuwa Cleophas Malala. Nataka tuheshimiane sasa, ndio? Yule mtu ambaye atasimamia kura pale Butali Chekulo ni huyu mtu wa makende kubwa anaitwa Boni Khalwale. Yule mtu atasimamia kura pale Chemuche ni huyu anaitwa Edgar Busiega. Yule mtu atasimamia East Kabras anaitwa Lazaro Luchebeleli. Yule mtu ambaye atasimamia kura West Kabras anaitwa Brian Lishenga. Sasa tunataka tupimane nguvu na hao wa Kalenjin, tuone nani hako na nguvu hapa nyumbani. Pale Shirugu Mugai, pale Shirugu Mugai tumeweka mwanaume mmoja anaitwa Natembeya Governor. Huyu Eugene Wamalwa kwa Butali Chekulo. Sasa tunataka mimi unajua mimi siwezi ongelea. Wewe ni South Kabras, Mheshimiwa Eugene, wewe ni South Kabras. Mimi siwezi jua matokeo ya huko kwingine kwa sababu wanaume wengine wanasimamia. Lakini matokeo ambayo niko sure hapa Manda Shivanga, huyu Farouk Kibet nitamtoa suruali aende Shekeni. Aende asiende, apotee asipotee, mimi mniachie huyo Farouk Kibet. Nitatoa hiyo suruali na hiyo firimbi yake aende Shekeni mbio kabisa. Tutasimama hapa mundu kumundu. Taka tulinde heshima ya mtu Mluya jameni bana. Hatuwezi dharauliwa mpaka kwa bedroom zetu. Waluya paka muamuke. Mtaamuka. Mtaamuka asubuhi. Na mwisho mimi nimesikia ati juzi Farouk Kibet amekuja hapa Kumasani, ati akaenda kupaka rangi ile cattle dip pale, na akapiga picha, ameenda pale amesimama na viongozi wa Luya ati wana launch cattle dip kwa sababu ya Farouk amepaka rangi, ameandika hapo launched by Sir Farouk. Mimi ningependa kuambia Farouk, ulifanya kazi nzuri sana. Ile makosa ulifanya, ukitaka ku launch cattle dip ni ng'ombe ndio zinafaa ziingie ndani kwa kwanza. Wewe ulisahau ng'ombe mbili zilikuwa zimesimama kando yako. Ng'ombe ya kwanza ilikuwa ng'ombe ingine inaitwa Fernandes Barasa, imesimama kando yako inakupigia makofi. Hiyo ndio ingefaa uingize kwa hiyo dip, ioge kabisa. Hiyo ni ng'ombe ya kwanza.
Ng'ombe ya pili ni ingine inaitwa David Ndakwa, imejipaka lipstick na Cutex. Ungeangusha hiyo ng'ombe kwa hiyo cattle dip. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Ah. Sasa kwa sababu ya wakati, niko na swali nne. Mkipata hii maswali mnaenda nyumbani vizuri leo, lakini mkianguka hata moja mnaenda nyumbani shikaya. Muko tayari? Muko tayari? Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate kura ya sura ya William Ruto na sura ya mtu Mluya, mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Kalonzo Musyoka, mtapiga nani kura? Swali ya mwisho, na hii mkianguka msikie vizuri sana, mkianguka mnaenda nyumbani. Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asanteni sana.
Thank you. Haya, makofi kwa mheshimiwa, makofi, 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 makofi. Thank you. Bana Beru Mulire. Unajua mheshimiwa amesema sijui yeye ndio atakabiliana hapa na huyu kijana anaitwa Faruk nani, alafu amesema mimi nitakabiliana na mama mwingine anaitwa Kinyetich. Mimi najua maneno ya hiyo mjuano kati yangu na Ngetich. Matokeo ya kwanza, kura nitamuungusha chini. Matokeo ya pili, akirudi Nandi, mapacha wangapi?